E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama nilivyokuambia, mimi niko hapa kukusogezea hii story, hii vita ambayo Juma Lokole bwana ameweza kuibua kati ya Wolper, Mulki kumpigania Isarito. Wote ni waigizaji hawa. Wote ni waigizaji hawa. Kwa hivyo naambiwa kwamba Isarito na Mulki kumbe bwana walikuwa na date. Japo ndio hivyo walikuwa nakataa, lakini kumbe bwana walikuwa na date. Sasa Wolper bwana unaambiwa ameingilia kati na amemchukua Mulki, amemchukua Isarito. Kwa hivyo Mulki bwana amepaniki kweli kweli, ametoka kuletea sauti ambayo Juma Lokole alikuwa akizungumza na Mulki. Mulki amepaniki kweli kweli, ametoa matusi mengi. Ametoa matusi mengi sana kwa Wolper. Lakini pia ameulizwa kuhusiana na yeye kumfukuza Isarito, akasema ni kweli kwa sababu hawezi kukaa na mwanaume ambaye hamridhishi kitandani, sijui nini. Yani mambo ni mengi kweli kweli ambayo kazungumza Mulki. Sina haja ya kuyarudia. Kama unataka basi shuka hapo chini ukaisikilize, ukasikiliza mazungumzo ya Juma Lokole na Mulki. Sasa Juma Lokole hajaishia tu kumpigia simu Mulki, bali amefanya ila wanasema kubalance mzani, au sio? Kampigia na Wolper kuzungumza naye juu ya hiyo issue, aha, hilo sakata la yeye kumchukua mwanume wa Mulki ambaye ni Isarito. Tumsikize Wolper bwana akizungumza na Juma Lokole.
Mzima kwanza sana kuanza kuongelea mabwana isee.
Jamani, saa hizi
Siwezi kabisa. Yaani mimi nafanya kazi zangu kama anavyosema bibi, lakini kama kwa kuna bibi kama mimi basi kiboko.
Bibi gani bibi anagombea mabwana?
Sina ubibi huo miaka 40, sina ubibi
Eti mtoto mdogo, mimi mtoto mdogo najua mapenzi, nimefundwa, nimefundika, kwa hawezi kunichukulia Isarito. Nikamwambia wewe kila siku unaulizwa kuhusu Isarito, unasema kaka yako unafanya naye kazi, sio bwana wako. Leo hii imekuwaje mishipa shingo inakutoka?
Hapana, sio na wasiwasi jamani, mimi wala
mtoto anaogeshwa turmeric.
Hamna.
Anaogeshwa turmeric na ile nyingine nini ile? Ile ninayopenda mimi bwana, turmeric na nini?
Yeye mwambie achunguze vizuri.
Atapata ukweli.
Achunguze tu vizuri. Asihisi hisi tu, achunguze tu vizuri. Atajua ukweli. Maana watu wake wa karibu tunaujua ukweli. Kwa hiyo mwambie achunguze tu ukweli, ataujua.
Atakufa na kuzimia. Asante baby.
Achunguze tu ukweli.
Kama mchunguzaji achunguze ukweli.
Yaani achunguze tu ukweli. Akishapata ukweli ndo aongee, siongee vitu ambavyo havina uhakika.
Anaitwa Wolper, Diva Wolper. Haya baby.
Haya baby.
We Mulki. Huyu hapa kanyonyoa vipi, umemsikia? Hey.
Anasemaje?
Kasema yani yeye bwana naye na bwana anatamba naye, bwana hamuachi. Alafu chunguza vizuri ndo utajua ukweli, usiongee, asiongee vitu ambavyo yeye havijui. Kama yeye mtoto wa 2000, mtoto wa 2500, sisi mabibi, lakini achunguze vizuri atapata ukweli kwa ndugu zake hao wanaomzunguka.
Na hata muda wa kuchunguza pia.
Kwa kweli.
Kikubwa uboni kiutaka na upigia simu dakika 10 nyingi.
Unakuja kwa wakati.
Unakuja kwa wakati ninaotaka mimi. Sipangiwi masharti.
Kwa raha zako sasa.
Kwa raha zangu najiachia mimi.
Mimi siwezi, yani yeye sana kaongea vitu vingi sana.
Akasema mpaka bwana ajiangalie na akasema ujiangalie una nini? Una mapungufu gani?
Una mapungufu mpaka bwana kama anakukimbia ujue una mapungufu.
Yeye angekuwa hana mapungufu asingekuwa anapata talaka kwa kitu chake kidogo hicho. Kwa maana yeye ndo ana mapungufu mpaka akataka kuona na binafsi. Binafsi tuliotoka nao sisi miaka 90, yeye anakuja kufunga na ndoa.
Naogopa.
Ajijue tu kama yeye ndo ana mapungufu tena makubwa. Anakaja kuvuliwa chupi na vitoto vidogo anavyoweza kuvizaa.
Na sasa hivi na umri huu saizi kweli kutembea na Isarito. Kwani una Isarito ana miaka mingapi?
Eh?
Yule Isarito ana miaka mingapi? Maana tusimalize maneno.
Wa 95 sijui tisini na ngapi.
Eh, bado mdogo, alafu mtu wa Mbeya yule. Ah, mtu wa Mbeya si unajua ngita ngita mpaka baharini.
Kwa watu Mr. Wanamtafuta hadi Lokole kwa wanasema hadi kwa wako kapelekwa.
Kwa watu kapeleka ndio ile picha kapiga nayo.
Bwana wewe, Isarito kapeleka wanawake wangapi nyumbani kwao bwana wewe? Ah, kwa Wolper gani bwana?
Hapo sasa mimi nimeshangaa.
Ingekuwa Wolper miaka hiyo ya 2000 kweli, Wolper wa sasa hivi mbili bila.
Mulki.
Eh, huyo rafiki yangu namwamini.
Kweli.
Kaja.
Haya baby bwana.
Yule bwana atambe naye, asitambe naye, mwambieni hivi, mimi mwenyewe nikitaka kukojoa muda wowote, wakati wote, saa yoyote.
Kweli ndio.
Atakavyomtunza yeye, mimi ndo ninaletea. Yaani mimi sina hata shida ya kupiga simu, naletewa kama upepo.
Yeye ndo namuonga, yeye ndo unakula.
Manake amesema yeye bwana kwanza
Ni baba huko ampe Isarito, mimi nakula pambe, sina hata pressure.
Amesema si bwana umemfukuza, sio umemtolea nguo pale, nimesikia vibaya.
Kasema amemfukuza, ulimtolea nguo sijui Salito, una tabia kumfukuza.
Hajanikojoza, sasa nisimfukuze kwa sababu gani?
Wewe Mulki, wewe Juma niache.
Okay, na bwana kukojozi, wewe umeona wapi maneno asoaso nyonya kikatoa maji?
We, we, we. Bwana bwana koma.
Wewe sasa nataka
Hayo maneno jamani, kama mnanirekodi ni wapumbavu hayo maneno.
Hamna aka. Wala.
Kama ambao tutoka kumsikiliza Juma Lokole akaandika kwamba kipande cha pili kipo Insta story, mkasikilize huko, nimeweka maana ni ndefu kweli kweli, nimeikata mara mbili, roho yangu kwatu. Huyo ni Juma Lokole. Sasa hapa maoni ya watu kama kawaida. Huyu anasema Juma ni mgombanishi kweli wewe. Juma naomba unishushe. Anasema nimeona anasemaje huyu? Maandika matusi huyu nadhani. Huyu anasema kwamba narudia tena, kazi yako ni ngumu sana kakaangu Juma Lokole. Juma Lokole akasema kwamba nilikwambia nipeleke shule ukakataa dadangu. Haya, Juma Lokole naomba unishushe. Anasema leo nimewahi nyie. Kwanza kwamba huku sijasikia sauti ya mute, that means mama pia anajielewa na kujitambua sana, ana aropoki ropoki hovyo, nampenda sana. Huyu anasema kwamba hiyo ni kweli kabisa. So hapa anasema kwa kuwa hajasikia sauti ila kumute mute huko kwa Wolper, manake Wolper hajaongea matusi, lugha chafu, anajitambua. Huyu anasema sorry jamani kaka. Kwamba sorry jamani kaka angeachia, kwamba kaka angeniachia mimi Mama P. Mimi nampenda sana Mama P tangu niko Mbeya huko. Huyu akaja akasema kwamba Juma Lokole mambo, naomba nipandishe. Huyu anasema kwamba saidia kukuza ubora wa filamu Tanzania. Anasema Juma, nipandishe hata dakika 2, nipandishe naomba. Huyu anasema kwamba kaongea soft kabisa. Kasheshe dada kipara. Anasema kajifanya legend sasa hivi ana haha. Huyu anasema kwamba anaongea taratibu, hana haraka tajiri. Huyu anasema kipindi hewani ni tema cheche. Akili kubwa, akili kubwa kubwa tu. Mama P anaomba nishushe Juma Lokole. Anasema kwani Jackie anavo gombania bwana na ana mume, hii imekaaje kaaje wakuu? Yeye anasema kwamba hana mume, waliachana muda tu. Kwa sababu kwamba dada Pipi naomba unishushe. Kwa sababu kwamba wapi wamegombania? Kwa sababu kwamba hujasikia neno kugombania bwana. Kwa sababu kwamba dada Pipi shikamo, anasema Wolper ana dharau kubwa mno. Kwa sababu kwamba haina shida kabisa. Kama ni dhambi basi wenye pesa wasingeendelea kutafuta pesa. Haya bwana. Huyu akaja akasema Juma Lokole wewe ni mnafiki sana. Ukiona Mama P hajapaniki basi ujue kuna jambo. Juma Lokole, unafiki utakuwa rafiki yangu, hadi mimi na kuogopa Juma Lokole. Huyu hapa anasema kwamba hii ni balaa ise. Juma Lokole jua la utosi litakupiga vibaya. Huyu hasa kipindi hewani tema cheche. Wolper miaka 40 hana, kwa sababu kwamba uzuri sisi Wachaga tunaga mambo mengi. Huyu anasema watu wa Mbeya wana nini lakini? Huyu anasema udugu uko wapi? Anasema Wolper sema mwali unaongea kike sana ise. Anasema kiki hiyo bwana, kwa ajili ya hiyo tamthilia mpya. Anasema kama kwao kuna bibi kama mimi, nimeipenda hiyo.
Kusema kweli hamna kitu inakera kama mtu mnagombana alafu anaongea hana hata haraka. So hizo ni baadhi ya komenti za watu.